David Ndii ambaye ni msomi, mnamsoma kwa magazeti mbalimbali, aje naye aongee na sisi. Karibu Bwana David Ndii.
Hamjamboni wananchi wenzangu, hamjamboni tena. Kama Zain amevyosema, tunaenda vita na silaha ya hiyo vita ni kura. Ninyi kama ni watu wanatarajia viti, kama watu ambao wako kwako hawajajisajili kupiga kura, wewe ni kama captain, lakini askari wako hawana silaha. So you cannot go to battle with the soldiers when they are not armed. We must arm all our troops. Yeah? I am going to speak about where we have come from, where we are going, and the dangers we are facing, and the work which is ahead of us as regards our livelihoods, which is our economy. 4 years ago, the Jubilee administration mesmerized Kenyans. Jubilee mesmerized Kenyans with fantastic images, mapicha, picha ya trains, picha ya Space Age airports, picha ya stadium, picha ya irrigation. Lakini hizi picha zote, they were a pretext for borrowing and stealing. Tulionyeshwa hizi picha ili turuhusu Jubilee ifanye mikopo na hiyo mikopo baadaye iibiwe. Tumekopa pesa kiasi maradufu ya ile mikopo ambayo tulikopa kabla Jubilee kuingia. We have borrowed 4 billion shillings to build a railway from Mombasa to Nairobi, 500 kilometers. Morocco, for the same amount of money, has built Africa's first bullet train, double line, electrified, 320 kilometers per hour. For the same amount of money, Morocco has gotten itself its Africa's first hours, 120 kilometers per hour diesel train. We could have gotten the same service as we are going to get from this new railway by upgrading the existing one for a quarter of the money. That is on record. Because we are not getting anything particularly new. Jubilee walitueleza kuwa wanajenga reli mpya ili so that we can decongest barabara, so that the road from Mombasa to Malaba, we remove the trucks from the road. Juzi, juzi wametuambia we are going to be exporting early oil from Turkana, na hiyo crude oil, it will be transported from Turkana to Mombasa by road. Enda uangalie. So we have two railways where we are going to put oil on the road. Why? I'll tell you. Because oil, the road puts money in private people's pockets. If we travel by train, it will put money in the public pocket. This is how we killed Kenya Railways. We killed Kenya Railways by denying Kenya Railways public cargo so that public cargo can be carried with private trucks and put money in people's pockets. So what we are doing now is we are killing the SGR railway even before we have commissioned it. Because people who have trucks will bribe, they are powerful people, the trucks will remain on the road as we are seeing with the oil, and the railways, the trains will be going empty as usual. Tumekopa pesa kiasi bilioni 250, inaitwa Eurobond. Hii pesa Isipokuwa ni kiasi kidogo imelipa loan 200 billion shillings, $2.2 billion. Tumeambiwa imewekwa kwa bajeti na ikajenga miradi kadha wa kadha ya maendeleo. Hiyo miradi hakuna mtu ambao ameiona hata mradi moja. Juzi tumemuona rais anatembea pahali popote popote, anatafuta mradi mpya ya Jubilee kulaunch. Anaenda akitafuta hivi apate kitu anaweza kulaunch. Kama Jubilee ingekuwa imetumia bilioni 2 ya dola, 200 billion shillings kujenga miradi mpya, rais hangekuwa anatafuta miradi ya kulaunch, hata na launch ingine mara mbili tatu, hata na launch footbridge. Hiyo pesa haikutumiwa kwa miradi ya maendeleo.